Afya Update na Daktari Chilo. Leo tutazungumzia umuhimu wa ultrasound katika ufuatiliaji wa ujauzito. Je, ultrasound nini? Ultrasound kama kamera inayotumia mawimbi ya sauti kuchukua picha za mtoto wako tumboni. Picha hizi husaidia madaktari kuona jinsi mtoto anavyokuwa, afya yake, na hata jinsi anavyofanya mazoezi na jinsia ya mtoto. Kwa nini ultrasound ni muhimu sana? Hebu tuangalie faida zake nane. Uthibitisho wa ujauzito na umri. Ultrasound inathibitisha kama umebeba mimba na inatuambia ni miezi mingapi imepita tangu ulipopata mimba na lini unatarajia kujifungua mtoto. Kufuatilia ukuaji, tunaweza kuona kama mtoto anakuwa vizuri, ikiwa viungo vyake vyote vinafanya kazi na kama ana uzito wa kutosha. Kugundua matatizo mapema. Ultrasound inatusaidia kugundua matatizo yoyote ya kuzaliwa kwa mtoto mapema sana, kama vile matatizo ya moyo au ubongo. Afya ya mama na mtoto, tunaweza kuangalia kama kuna maji ya kutosha kwenye mfuko wa uzazi na pia afya ya kondo la nyuma, placenta. Mkao wa mtoto, tunaweza kuona kama mtoto amegeuka tayari kwa kujifungua au bado anahitaji kusukumwa kidogo, au mtoto ametanguliza matako, na wakati mtoto anashindwa kugeuka kuelekea chini kwa kutanguliza kichwa au shingo ya mtoto kusokutwa na kitovu. Kugundua mimba iliyoharibika. Kwa bahati mbaya, wakati mwingine mimba inaweza kuharibika bila kuonyesha dalili za moja kwa moja kama tumbo kuuma sana au damu kutoka ukeni, bali mwanamke anaweza kuhisi dalili za mimba kutoweka. Ultrasound inaweza kutusaidia kugundua hili mapema. Kupanga kujifungua. Ultrasound husaidia madaktari kupanga jinsi utakavyojifungua, ikiwa kwa njia ya kawaida au upasuaji, kama mtoto anaonekana mkubwa ya big baby A. Kuona mtoto wako. Moja ya mambo mazuri zaidi ya ultrasound ni kwamba unapata fursa ya kuona mtoto wako tumboni, mtoto wako akicheza na kujinyoosha, na hata kuona jinsia ya mtoto wako. Jambo hili huwa kivutia na huleta furaha kwa wazazi wanaomsubiri mtoto kuzaliwa. Kwa kifupi, ultrasound ni chombo muhimu sana katika kuhakikisha kuwa wewe na mtoto wako mna afya njema wakati wa ujauzito. Je, una maswali lolote kuhusu ultrasound? Kwa mfano, ungependa kujua aina tofauti za ultrasound au jinsi unavyoweza kujiandaa kwa ajili ya vipimo hivi? Tuendelee kujifunza pamoja. Hii ni Afya Update nami ni Dr. Chilo. Share video zetu na subscribe channel yetu ujifunze elimu ya afya.